Hii ni Juvyo ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali naitwa Fredi Mwanjala. Rais Samia Suluhu Hassan leo amehitimisha ziara yake ya siku tatu ya kikazi mkoani Kagera, ambapo ameshiriki tukio la uzinduzi wa msikiti wa Istikama uliopo Bukoba mjini. Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mambo mengine amewasihi wa Tanzania kwa ujumla, viongozi wa dini kudumisha mshikamano, upendo, lakini ametahadharisha juu ya faraka.
Niwasisitize kuendelea kuzitumia nyumba za ibada katika kujenga taifa la watu wenye hofu ya Mungu, wenye heshima na upendo, wenye maadili mema na wenye itikadi ya kudumisha amani na utulivu, ambao bila shaka kwa kuzingatia sifa hizi watakuwa ni raia wema wa nchi yetu.
Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amewatolea wito wananchi kujitokeza na kupata chanjo ya Uviko 19.
Niwaombe wananchi wote, viongozi wa dini katika maeneo yenu, kuwahimiza wananchi wa Tanzania kwenda kupata chanjo, kwa sababu wakipata chanjo, hata kama maradhi yatarudi tena, hayatakuwa na nguvu kama yalivyokuwa na nguvu huko nyuma watu wetu wakiwa hawana chanjo.
Na wajitokeze Waislamu na wananchi wote kwa ujumla hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa, kwa sababu hayo yote yanajumlisha kuleta maendeleo ya taifa letu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge akitoa salamu za wanakagera ameishukuru serikali kwa jitihada za maendeleo inazofanya mkoani humo.
La mwisho ni shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupenda sisi wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kutupatia shilingi bilioni 351.075 ambazo baadhi ya kazi ambazo zimefanya ni kutujengea madarasa 881 na kutoa ajira zaidi ya 900. Nasema Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutupenda, na usisite tena unapokwenda kuita na kuwa na jambo lolote la shughuli kama hizi, ufike uweze kutuzindulia.
Unaendelea kuangalia Juvyo ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Na sasa tuangazie makao makuu ya nchi nchini Dodoma, ambako Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa bungeni jijini Dodoma amewatoa hofu wa Tanzania na wananchi wa Loliondo Ngorongoro mkoani Arusha juu ya uvumi unaoenezwa nchini kwamba wananchi wa eneo hilo wamevamiwa.
Tumefanya mikutano Loliondo, tumefanya mikutano Ngorongoro, tumefanya mikutano na wadau ili kwa lengo la kuwaelimisha nini serikali inafikiria katika kuboresha matumizi ya uhifadhi kwenye eneo hilo, na hasa ilikuwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukutana na wananchi wanaoishi maeneo hayo, kushauriana namna bora ya kuhifadhi na kwamba maeneo hayo yawe endelevu. Serikali kwa kutambua kwa eneo hili ni muhimu, tuliwahakikishia wananchi kwamba tutaandaa mfumo wa matumizi bora wa pamoja kati ya wananchi wa vijiji vyote 14 pamoja na serikali. Na tumefanya vikao na madiwani, tumefanya vikao na viongozi wa kimila, lakini tumefanya vikao pia na wakina mama peke yao ili kuwaondolea usumbufu ambao unatokana na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu wasiopenda maendeleo ya nchi hii. Baada ya kuwa tumetoa elimu ya matumizi ya eneo lile, tuliamua serikali tuweke alama kwenye eneo lile ili liweze kutambulika na wenyeji wanaoishi pale pamoja na serikali. Zoezi la kuweka zile alama limeanza juzi. Kama nilivyosema, eneo hili linalowekwa alama liko mbali sana na makazi ya watu, na kwa eneo la Loliondo zoezi hili halitawezesha kuondoka mtu yeyote anayoishi kwenye eneo lile. Vijiji vitaendelea kubaki kama vijiji, Shughuli za wananchi zitaendelea kuwepo na eneo lile tutaendelea kulitunza sote, wana vijiji vile 14 pamoja na serikali. Tulipokuwa tunapitisha magari kwenda huko msituni, kijiji cha Ololosokwan ambacho ndicho kiko karibu, lakini kwa umbali wa kilomita zaidi ya 8 mpaka 9, hawa jana wako walikutana mahali wakawaita viongozi wao wakaja kuelezana. Sasa wanapokutana kwenye kundi kama hili, kuna kuwa na wale wanaopenda na wasiopenda. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza video na wale waliokuwa wanahamasisha ili kuonyesha kwamba kuna tatizo huko, lakini hakukuwa na kundi lolote au la askari ambalo lilikuwa linataka kufanya kitendo chochote kibaya dhidi yao. Walikuwa wao wenyewe tu wakawa wanafanya majaribio, yani kama vile wanatishia, ili wapige picha wazirushe ionyeshe kwamba Loliondo kuna tatizo.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametahadharisha kuwa serikali haitanyamaza juu ya watu wanaoeneza vitendo hivyo vya uzushi.
Lakini nataka niwaambie serikali iko macho dhidi yao, hatutamuonea mtu yoyote. Na kwa hiyo wananchi wa wilaya Ngorongoro, eneo la Loliondo, watulie. Hakuna shughuli yoyote ya kumhamisha mtu, hatuna lengo la kumhamisha mtu. Lile eneo lile ni letu sote na tutaliratibu vizuri baada ya kuweka hizo alama ambazo tunataka tu kuashiria tu kwamba huku ndani ndiko kule ambako tumeweka, tumehifadhi na tunaratibu vizuri, tuweze kuratibu kwa pamoja.
Mpaka hapo tunahitimisha Juvyo kwa siku hii ya leo. Endelea kufuatilia taarifa hizi katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali ambazo ni Twitter, Instagram, Facebook na YouTube channel ya Maelezo TV. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Fredi Mwanjala.